Aliyekuwa mke wa Alikiba ametoa povu baada ya kutajwa katika moja kati ya interviews ambazo wifi yake, mdogo wake Alikiba wa kike amefanya hiyo interview na akawa amemzungumzia mke wa Alikiba. Sasa mke ex-wife wa Alikiba unaambiwa amekuwa mbogo kweli kweli, na kupitia Insta story yake akawa ameandika kwamba hataki mazoea, hataki kutajwa katika ma interviews ambayo yamekuwa yakifanywa. In short ni kwamba hataki drama, yeye ndo alivyosema, lakini watu wanajaribu kuhoji kwamba ni drama gani iliyofanyika, mbona alipoulizwa yule mwanamke alijibu vizuri tu kuhusiana na huyu mwanamke, wala hakumuongelea vibaya. Sasa swali ni je, ni nini ambacho kinamfanya akasirike kiasi hiko? Nini kinamfanya aoneshe hasira za wazi wazi kwamba kwa nini mmenitaja, kwa nini unaniongelea wakati hajaongelewa vibaya? Sasa issue iko hivi. Huyu binti ambaye alikuwa ni mke wa Abdu Banda na yeye pia ameshaachika sasa hivi, ni mdogo wake Alikiba, aliulizwa swali kuhusiana na mahusiano yake ya sasa hivi ambayo anayo yeye pamoja na ex-wife wa Alikiba, na hili ndio lilikuwa jibu lake. Mimi nataka usikilize mwanzo mwisho hapa.
Ila mimi na yeye tulikuwa ni mtu na wifi yake.
Kwa nini?
No, kwa sababu
Nataka ianze mwanzo msikilize.
Naona kama hawako wote, lakini wewe ni wifi na nafikiri labda, je, mna mawasiliano naye?
Amina, hapana, sina mawasiliano naye muda mrefu sana, sina mawasiliano naye.
Sasa na shosti, mngekuwa bado mnaendelea kuwasiliana ile mambo hivi hivyo.
Ni kweli mimi sikuwa shoga yake Amina, ila mimi na yeye tulikuwa ni mtu na wifi yake.
Kwa nini?
No, kwa sababu unajua mimi nilikuwa namfahamu mke wa Abdu. Mke wa Abdu mimi ndo alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo hata Amina ilikuwa kabla hawajaoana, hata walivyooana ilikuwa ni Mombasa hapa. Kwa hiyo ndo maana nakwambia hata walivyokuja kubahatika kuoana na mimi pia nilikuwa tayari nishabahatika pia. Kwa hiyo sikuwepo nyumbani. Lakini ni mdada ambaye poa. Sikuwahi kutofautiana naye. Ingawa
Unatamani leo Alikiba akisema sasa nataka kumrudia Amina, wewe kwako vipi? Furahi wewe ndo hivyo tuseme tu weke tu kwamba ni mtu utafurahi.
Of course nitafurahi.
Naona kama hawako wote, lakini.
Sasa hiyo ndio statement ambayo wifi yake na ex wa Alikiba aliizungumza. Baada ya muda kidogo, dada huyu akaenda katika Insta story yake na kuandika kwamba sitaki kuongelewa kwa interview na mtu. Ukiulizwa swali kuhusu mimi Amina, sema haunifahamu, imwendee muhusika. Watu wanahoji, what's the problem? Mbona hujatajwa vibaya hapo? Ni nini shida? Kuna huyu anasema kwamba Amina, ashukuru Mungu ukoo wa yao haupendi mitandao. La, ungekuwa katika ukoo wa kina Achum, ungesemwa hadi ungeliishiwa pumzi za kuandika status. Hizo ni baadhi ya opinions za watu zikiwa zinamwelekea Amina. Kuna huyu anasema kwamba mtu akisema hana mawasiliano na ina maana hakutambui. Huyo bibi atulie tu, hakuna aliyekuwa anamfahamu. Amshukuru Alikiba ndio amemleta mjini. Hii comment imepata replies nyingi sana, na moja kati ya reply hizo anasema kwamba pia sisi Wakenya wenzie hatukumjua, imagine. Ni pale unapojiweka katika kikaango na unakaangwa kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi wameonyesha kuchukizwa na hii huu utata alionao Amina. Amina anaonekana mpole sana, lakini ni mtu ambaye ana hasira za karibu kidogo inavyoonekana, kwa sababu hii sio mara ya kwanza ya kupaniki. Alishawahi pia kumpanikia Alikiba kipindi fulani kwa ajili ya mambo haya ya interview. Sasa komenti nyingine anasema kwamba mnapenda kufukua mambo, huyo Amina tulishaga msahau, hebu mwacheni kakangu Kiba jamani, apumue, huyo mshangazi sio levo zake. Jamani, watu wakorofi jamani, hao watapelekwa mahakamani hao. Mtu mwenyewe ana hasira huyo, alafu hao ndio wanamchokoza zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe huyu naye mshamba, siongelewe we nani, as long as uliolewa na Mtanzania basi hatuwezi acha kukuongelea. Afu umemkuta wifi ndio huyo, ungenikuta na mimi je, ungenyooka wewe? Kwa hiyo wabongo wana hasira. Afu mimi ninachopendeaga wabongo, hasira zao zinakuwa kwenye kutaipu tu, lakini ukikutana nao waoga hao. Ukiwatumia barua ya mahakama ndio yani yanaweza kazilai mtu. Kuna mwingine akasema kwamba mbona nimeona interview ameongea vizuri tu. Da, akamtagi Amina alafu akasema kwamba I have watched the whole interview. She didn't say anything bad word about you. Blame the interviewer, please. Forgive if you don't what? You don't, it looks like You are still bitter. Na hii ndio imetafsiriwa hivyo na watu wengi. Wengi wanaamini kwamba Amina bado ana hasira na uchungu, lakini sasa hasira hii inatoka wapi? Kuna moja kati ya comment nimeona inasema kwamba huyu bado anatamani kubaki, basi kama vipi arudi. Hizo ndo comment za watu ambazo zimekuwa zikizungumza pale katika comment. Wanaamini kwamba Amina kwa uchungu alionao basi kuna namna anatamani kuendelea na mahusiano na yo. The way mimi naona kwa mtazamo wangu, kama mtu hataki kuzungumziwa, mtu amekuwa hataki hiki na kile, hebu mwache. Japokuwa ni ngumu sana ukishaingia mikononi mwa Watanzania kuacha kuzungumziwa ni ngumu kinoma noma, kwa sababu bongo umbea ndio kila kitu. Yaani huku watu wanakula, wanalala na umbea. Bila umbea watu hawatoboi huku. Kwa hiyo wewe kuacha kuzungumziwa na ukiwa ulikuwa moja kati ya mke wa mastaa wetu, hiyo itakuwa ni ngumu sana sana, na kikubwa ni kuacha tu iende. Na ukitaka usizungumziwe, ni heri ukanyamaza. Kwa sababu the more utakuwa unajibu, the more watu watakuongelea na kukuweka katika spotlight, kukuweka kwenye headlines, kukuweka kwenye mitandao, kama ambavyo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Tusingekuwa tunamzungumzia hapa kama angekuwa amenyamaza kimya, lakini kwa sababu alijibu, basi tumeshapata cha kuzungumza. So nadhani Amina atakuwa ameelewa. Next time ukitaka usizungumziwe na upotee, basi nyamaza. Wakikuongelea just nyamaza tu, utaona hakuna mtu mwingine ambaye atataka kuendelea kukuongelea kwa sababu hujajibu na hutakuwa na kiki. Lakini sasa hivi tayari ushatengeneza mazingira ya kuzungumziwa zaidi, ya kutengenezewa kiki, ya kutengenezewa stories, watu wauze umbea na watu wasikilize umbea. So jamani, mambo ni mengi na muda hautoshi kabisa. Huyo ndio Amina aliyekuwa mke wa Alikiba. I don't know kama Alikiba tayari ashatoa talaka na nasikia bado talaka haijatoka. Sijui waga wanakwama wapi. Kuna Dr. Mwaka, kuna huyu wa Alikiba, kuna Madebe Lidai. Hawatoi talaka. Why? Hebu wapeni talaka wanawake waende waka move on waolewe. Najua kinachowauma na kuwaogopesha ni mwanamke wake kwenda kuolewa na mwanaume mwingine, kwa sababu wanajua akishatoa tu talaka tayari umetoa go ahead ya mwanamke wake kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. So wengine wanakuwa wanahofia hilo kwa sababu bado wanawapenda wake zao, lakini wengine wanakuwa wanawakomoa wake zao kwamba sikupi talaka and you have nowhere to go, utabaki hapo, utaendelea kukoma hapo. So ni mbaya jamani, si vizuri. Wapeni talaka wanawake. Mimi sina la ziada guys, bye.